Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Isabela Malamsha. Moshi, Kilimanjaro. Imebainishwa kuwa uhaba wa ajira kwa vijana unachangia kushamiri kwa vitendo vya uhalifu, hivyo serikali inapaswa kuchukua njia mbadala kunusuru kundi hilo. Wakizungumza na Kili FM habari mapema hii leo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, baadhi ya vijana wamesema tabia ya baadhi yao kukaa vijiweni bila kufanya kazi kunapelekea uhalifu, huku wakiomba serikali kulitazama kundi hilo kwa jicho la pekee. Tanga. Serikali mkoani Tanga imetoa siku 7 kwa mamlaka ya maji na TANESCO kutafuta ufumbuzi wa haraka badala ya kulumbana wenyewe kutatua kero hiyo wilayani Handeni, jambo ambalo linawakosesha maji ya uhakika wananchi wilayani humo. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima kwenye mkutano wa hadhara kusikiliza kero za wananchi katika kata ya Vibaoni wilayani Handeni. Ruvu Pwani. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa miezi 6 kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini kuhakikisha ujenzi wa bandari kavu ya Kwala iliyopo Ruvu mkoani Pwani unakamilika. Akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo ambao ulianza kujengwa tangu mwaka 2017, Profesa Mbarawa ameelezea kutoridhishwa kwake na maendeleo ya mradi. Dar es Salaam. Bodi na management ya mamlaka ya mapato ya Gambia GRA leo imetembelea mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa ajili ya kujifunza masuala mbalimbali ya kodi. Ziara hiyo imeongozwa na mwenyekiti wa bodi ya GRA Lucy Fyejane na kamishna mkuu wa GRA Yakumba Darboe. Na katika habari za kimataifa tuiangazie Afrika Kusini. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Afrika Kusini COSATU limeitisha mgomo wa jumla wa saa 24 leo hii. Shirikisho hili la vyama tofauti linatoa wito kwa wafanyakazi wote katika sekta ya umma na ya binafsi wasiripoti kazini na maandamano mbalimbali yatafanyika kote nchini. Kwa mgomo huu wa siku moja, COSATU inataka kutuma ujumbe kwa serikali kwamba ni wakati wa kudhibiti mgogoro wa kiuchumi ambao wanakabiliana nao, pamoja na zaidi ya mmoja kati ya watu watatu wasio na kazi na hali ya kutokuwa na usawa ikiendelea kuongezeka. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Afrika Kusini COSATU pia linatarajia kupambana ili kuondolewa kwa vizuizi vya mishahara katika sekta ya umma na kusitishwa kupunguzwa kwa bajeti. Na huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari kamili usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 jioni. Mimi ni Isabela Malamsha.
Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.